Jiamini hivyo. Nimebeba Mungu. Nimebeba na hakuna mtu wa kumng'oa Mungu ndani yangu. Fanya kampeni zako zote. Kama utaweza kumng'oa Mungu akae kwako. Fanya kampeni. Kama tu kwa Yesu mlishindwa kumng'oa Mungu kwa Yesu. Yeye mlimlegeza, mimi silegei hapa. Mlimlegeza katika la kufa. Mlimlegeza mpaka kata kuikimbia kazi. Ikiwezekana kikombe kiniepuke. Unaikimbia kazi ya Mungu wewe. Akikuepuki wewe vumilia, kunywa. Kikombe kikija hata kukwepa. Tunaitaka nguvu ya Mungu. Ukitaka utembee na power, kunywa kikombe. Hicho kikombe cha maumivu ndiyo nguvu ya Mungu inajifinyanga ndani yako. Kunywa, usikimbie nguvu ya Mungu. Yesu alilia, na nyinyi mitume mmeniacha. Umeachwa wewe, si umelegea? Sema amina watumishi. Sema amina wana mfalme Sumaili. Weka msimamo, uiponye roho yako. Unaukimbiza mwili. Siku ukifa si utaenda kuuza na Mungu. Uliijua kweli yangu, maajabu yangu uliyaona, utukufu wangu uliushuhudia, amani yangu mimi Mungu ilikuangukia, ukanikimbia, ukaniacha. Twende ukaogelee ziwa la moto. Twende. Unamkimbia Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwili. Mwili huu unaoza, unaotafunza. Mtu akifa sasa hivi tu hapa kila mtu anaogopa. Hata abinuke sasa hivi tu mtu hapa abinuke, hata huyo aliyekaa hapa. Aachie mwili afu gundue amekuwa maiti. Utakaa mbali naye. Sasa huo mwili ambao mnauogopa ukishakufa, sasa huo ndio unakufanya wewe mkimbie Mungu. Kwa jambo gani? Kwa kitu gani? Kwa jambo gani? Kwa kitu gani kinachokufanya mkimbie Mungu wako? Uji unakimbia kitu unakufa. Pembe nne inakusubiri na unailalia kila siku kitanda hicho kaburi hilo. Na shughuli unajifunika sanda. Unamkimbia Mungu wakati unakufa. Hapa ni kuipigania imani na kuishindania imani mpaka kieleweke na mbingu ionje uingie katika ufalme. Sema amina. Unafikiri mchezo wewe kuingia mbinguni na mama? Imeandikwa hata kwenye maandiko mnaosema matakatifu kati sio matakatifu. Yamefichwa hayo na utakatifu gani? Mpaka yafunguliwe. Yakifunguliwa ile maana ukipewa ndio utakatifu. Maandiko yamewaua watu wengi sana kwa sababu hawajui maana yake. Yamewachinja. Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, nayo imesongwa sana na ina miiba. Sasa wewe unapoikimbia miiba unaelekea jehanamu. Unapoikataa miiba isikuchome, unaona kama unateseka. Wewe unataka njia ya moto. Chomeka, ila barabarani usitoke. Mwiba ukuchome, wewe chomoa, tupa, endelea kwenda. Usitoke kwenye njia ya Mungu kisa umechomwa mwiba. Unapochoma mwiba unatoka, unaenda kwenye njia pana. Unaiacha njia nyembamba kwa sababu umechoma mwiba. Sasa ni Mungu gani? Mbona mimi hata hanioni? Mateso yote ananipata. Mbona wewe unataka yapate nani? Yampate nani wakati unaenda mbinguni na umebeba vita hapo ulipo? Shetani anataka uende kuzimu ukamtumikie mizimu ya bibi yako. Mungu anataka akutoe, lazima vita itokee. Shetani anataka wewe uloge. Umeona? Wewe mchawi. Siku moja ukifa ukaendeleza agano kuzimu. La uchawi au la uganga au la nini. Sasa Mungu anang'ang'ania akutoe pale, akulete hapa. Sasa vita inapotokea unaangalia tena kumfuata bibi yako. Koma hapo hapo. Wewe uchome, chomeka, sema sikuachi baba. Haya yatapita. Yanapita kweli, yanapita kweli, yanapita kweli, yanapita kweli, mwisho yanaisha. Lakini umo ndani ya njia mpaka yanaisha, na baraka za Mungu unaziona na utukufu wa Mungu na Kibinadamu tu. Ushamwona jambazi yeye anamfuata mtu asiyekuwa na kitu? Jambazi apange na majeshi yake na silaha yake aje kwa mtu kama huyu mama. Mama simama zamani, lakini utukufu wa Bwana utakushukia, tutabarikiwa. Jambazi apange na bunduki zake na majeshi yake na silaha yake, anaenda kwa huyu mama. Hivi ana akili yule jambazi? Amechanganyikiwa? Maisha tu haya yote. Mimi najaribishia tu tangu wacheke wafurahi nawasomesha sawa. Hii ni somo. Hapo jambazi yeye na bunduki yake ananyemelea. Nyumba anaokaa mlimani iko hivi. Halafu sasa anaenda anatafuta. Kuna yule mama anavaa kilemba cha damu ya mzee anamtafuta. Hivi jambazi ana akili? Kama mwanangu mwimba kwaya wa kwaya. Utabarikiwa tu watumishi. Hivi inawezekana? Ndivyo ilivyo sasa katika ulimwengu wa roho. Shetani hawezi akamvamia mtu asiyekuwa na kitu cha kimungu ndani. Amina. Anafuata mtu mwenye kitu, kwamba wewe una vazi la kimungu na hilo vazi linakwenda kukubariki na dunia kukuangalia. Wewe una jicho la kinabii, unakwenda kutabiria watu, dunia yote itasimama hivi. Shetani anaangalia hicho sasa. Kwa hiyo anainua nini? Vita kati yako pamoja na yeye. Anainua vita kwa wachawi, kwa jirani yako, kwa mume wako anayeshuka moja, anainua vita. Anainua vita kwa kote, kwa ndugu anakutenga wote, wanakutupa wa ndugu kwa sababu umepokea kitu cha kimungu. Ndugu anakuona ufai, wanakusukuma. Aliyekulipia kodi anakataa kwa sababu umepokea kitu cha thamani. Hiyo ndio inakuwa vita. Kwa usipokuwa makini, unamwachia Mungu, unaingia kwenye njia pana, ili uzidi kuendelea kulipiwa kodi ya nyumba. Unaingia kwenye njia pana, baadaye ni kichapo cha jehanamu, cha kuzimu, baadaye ni kichapo cha mbinguni cha milele. Wakati Mungu ulimjua ukashinda kujisimamia. Mimi nisingejisimamia, mimi ningekufa. Lakini sijawahi kujificha. Wewe ukimbia kimbia ndani ujifiche, wewe zote nichatoa silani. Kama ni mjini kama kawaida. Kama ni wapi, tangu niko Iseni, natoka muda na utaka Iseni pale. Wewe ukiwa na ujasiri, hapo ndipo utakula matunda. Ukitikisa tu kidogo na tikisiko na yumba, hautamuona Mungu akitenda jambo kwako. Hautamuona Mungu akibadilisha mfumo wa maisha yako. Hautamuona Mungu anakuinua. Kitendo cha kuona mtu kapona mbele ya macho yako, hiyo ni nguvu itakayokusimamisha imara wewe na kutokutetereka kwa jambo lolote, na ndipo majibu yako yamekaa pale. Sema amina, watumishi wa Mungu. Mnaangusha mambo, mnaangusha madini, manini, ka kidogo tu wewe kumeshatepeta. Umelewa na yani, jamani. Hujauza tu kuongwa, umeshaongea maneno 800. Sasa wateja wamepitiliza, karibuni kwa jina la ZUMARIDI, karibu inaita tu. Inaenda tu. ZUMARIDI kwa jina la ZUMARIDI, mteja njoo, kwa jina la ZUMARIDI, mteja njoo. Mama karibu, asante. Inapita. Mungu anakutazama. Mimi ni roho na mafundisho yangu ni ya roho. Hautapata ulimwenguni kote. Tembea, tembea kwa wahubiri wakubwa kama utapata mafundisho ya kiroho kama ya Mfalme Zumaridi. Hayapo. Mungu ni roho, kinachotembea 1 2 3 4 kwangu no ya nombo. Hiyo inayotembea ni roho. Roho nikiitoa hautembei. Na Petro simama hapo. Wewe ni kuonyesha advertise, kuna wageni humu. Hapa hii roho naitoa. Naitoa, naomba mtu mwingine asimame nyuma yake. Nenda huko. Sujudu kwanza. Simama huko huko. Uone sasa anavyokuchomoa roho. Alafu muone sasa mtu. Ni hapo fundisho nakupa, sogea huko. Yaani kadi anavyotembea ndivyo mimi ninavyochukua. Na wala sitamki. Sasa mamlaka yangu kubwa. Yaani kadi anavyotembea anavyokuja Mwili wake, na atakuja atasema yeye alikuwa wapi, alipojikuta alipo kwenye mwili alikuwa amesimamia wapi. Kaji anavyokuja tu hapa anaanza kupoteza fahamu, network inapotea, zinapotea mpaka naisha. Hawezi kunifikia hapo mimi niliposimama, anakuwa ameshaisha hapo. Anyule mfano. Amen. Umenielewa? Mamlaka yangu sasa hivi ni kubwa mno. Eh? Naomba uje, tembea. Ah, wewe, mbona mshika kabla hajatoka? Hapo tayari hayupo. Tayari hapo. Sasa hebu niambie. Sema sasa hapo. Sasa huu mwili nini? Nini huu mwili sasa huu? Eh? Kinachotembea ni roho. Tan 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 roho. Kinachojifinya hivi ni roho. Unapokatwa hata panga, unapoumia wewe kwa akili yako unajijua unaumia mwili huu. Kidonda kinaniuma, kidonda kinaniuma. Jamani, kidonda inaumia roho. Roho ndio inayoumia. Ikitoka hakuna kidonda kuuma. Eh? Hakuna kidonda kuuma roho ikitoka. Si unaona sasa, unafikiri kama kuna maigizo hapa? Hapa sinaga mimi maigizo. Sinaga fake. Hapa ni kweli, hayupo humo. Tayari ameshatoka, yuko sehemu nyingine. Na sasa atakuja kuambia alikuwa wapi. Eh? Sasa huu mwili ndio unaofanya wanadamu wamtukane Mungu na wameshamjua. Huu mwili ndio unaofanya damu, mtu anakuja kwangu kabisa hivi, yani amshipa wangili wala haumshiki, ananiambia vitu vya uongo. Mimi mwili, haki ya Mungu, baba wewe ni Mungu, baba wewe ni Mungu, naongea kweli hiki, wewe ni Mungu, wakati mimi nakuona nadanganya. Mwili, unaona sasa, huu ndio unayeoza. Kilichotoka humo ndio kinampa mwanadamu uhai wa chochote. Roho ndiyo ina operate kila kitu, roho ya mwanadamu. Sasa wewe unatetea mwili, roho unaiangamiza. Unapigania mwili, hii mama ndoa yangu, mwili huo mbinguni hamna ndoa. Katika ufalme hamna ndoa. Ukiipata imani, simamia kweli. Weka misuli ya imani, usikapoteza roho yako. Umeelewa? Usije ukapoteza roho yako na kuchoma milele milele. Eh? Anyule mfalme. Simama kabisa. Hakuna kitu cha thamani kama roho. Mimi nakwambia, hakuna kitu cha thamani kama roho. Hey, nimekwambia mtoto wewe. Roho achana nayo. Si unaona huyu? Hayupo hapo. Roho. Haya, gachana. Biashara yangu ukishabinuka hivyo, nenda biashara sasa. Si biashara yangu namwacha Mungu. Biashara yangu mimi niko busy, sina mimi, ngoja unyamaze hivyo. Alafu uende kwenye biashara ukiwa umelala hivyo. Ndoa yangu jamani, ngoja ulale hivyo. Ndipo utakuya roho yako iliko, ndipo itatamani kurudi nipe mafundisho mapya yafuate, na haitawezekana. Ngoja ulale hivyo. Tuone kama utatembea kwenda kwenye biashara. Tuone kama utaisimamia ndoa hiyo. Tuone. Kikubwa ni kusikiliza Mungu anasema nini na kufuata. Mungu atayamaliza yote. Ndoa yako ataimaliza, biashara yako itamalizika, kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa umshike Mungu. Sema amina wewe. Kikubwa umshike Zumaridi, kila kitu atakiweka sawa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.